Uamuzi wa Simba, uamuzi wa kamati ya utendaji ni kwamba Simba katika swala hili FIFA, na mwisho wake nadhani itaishia kasi. Huku nadhani ndio tuna imani kabisa sasa Simba tutapata haki yetu.
Kauli hiyo Simba imetolewa na rais wa klabu hiyo Evans Aveva, ambaye hapa anasema sababu za wao kwenda FIFA.
Kwa hiyo tunaona kuna mkanganyiko. Kuna mkanganyiko hapa kati ya bodi na kuna mkanganyiko kati ya bodi na kamati ya sheria na katiba. Sasa sisi kama Simba tunaona kwamba bodi ndio wenye shughuli za kuendesha mpira. Tunajua majukumu vile vile ya kamati hii ya sheria na katiba.
Aidha, klabu hiyo inapeleka malalamiko mengine FIFA kuhusiana na mchezaji wake Mbaraka Yusuf ambaye alipelekwa Kagera Sugar kwa mkopo na kushindwa kurejea baada ya muda wake kucheza katika klabu hiyo kwa mkopo kumalizika. Katika hatua nyingine, Simba haikufurahishwa na hukumu ya aliyekuwa msemaji wao Haji Manara ya kufungiwa miezi 12 na faini ya milioni 9 na kamati ya nidhamu ya TFF. Na hapa Aveva anaelezea hatua walizozichukua baada ya adhabu hiyo.
Hatukuwa kuna haraka sana wa kulichukulia hiyo Haji, issue ya Haji haraka kiasi hicho na kutoa maamuzi haraka kiasi hicho, wakati sisi tuna uzoefu watu wa Simba kwamba kuna kesi zetu nyingi sana ambazo TFF tumezipeleka mpaka leo hazijafanyiwa kazi. Kwa sisi tukamwomba Bwana Haji aombe review na yeye. Kwa hiyo hapa napozungumza ni kwamba tumeshapeleka maombi au Haji yeye binafsi ameshapeleka maombi Federation na amefuata taratibu zote za kulipia malipo ya review hiyo. Kwa tunategemea muda wote Haji ataitwa kwenda kujitetea.
Aveva akahitimisha kwa kutuma salamu kwa timu ya Mbao ambayo inakutana na Simba katika mchezo wa fainali wa kombe la FA, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na kwamba Simba imejiandaa kutoa ubingwa wa michuano hiyo. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.